Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waombolezaji wenzangu, nilipokuwa natoka nyumbani kuja huku leo, nikasema nitakuja hapa kwenye mjini niwasimulie jinsi ninavyomfahamu kijana wangu. Ushuhuda niliyosikia hapa, kumbe mimi ndio nilikuwa simjui vizuri Ruge Mutahaba. Kwa hiyo yote nataka kusema siyasemi tena, maana mimi ndio nimejifunza kutoka kwenu. Na wakati nimekaa hapa nikakumbuka kisa kimoja alinisimulia vizuri mzee wetu Malecela ya msafiri mashuhuri duniani karne 6 zilizopita, Ibn Battuta, ambaye mchango wake ulikuwa mkubwa duniani. Amesafiri safiri, anatoa taarifa za safari zake, dunia inajua. Hakukuwa na television wakati huo, si radio, karne zaidi ya 6 zilizopita. Sasa kipindi hicho utajiri ulionyeshwa katika makaburi. Kaburi kubwa la tajiri sana na lazima lipakwe chokaa. Chokaa ilikuwa bidhaa adimu adhimu sana. Sasa Ibn Battuta akaulizwa, umefanya kazi kubwa sana dunia hii, unataka ukumbukweje? Naye akajua, atasema nitajenga kaburi lenye ghorofa mbili na kupaka chokaa ile nzuri sana. Akasema, sahau kabisa kunipata kwenye makaburi yenye chokaa, kwa sababu chokaa hufifia, chokaa hunyeshewa mvua, kaota ukungu, makaburi hubomoka. Lakini ukitaka kunipata, basi wewe nitafute kwenye mioyo ya watu niliowahudumia. Hili ndio najifunza hapa leo kuhusu, mimi namuita kijana wangu Ruge. Nilitoka nyumbani nikiamini namfahamu sana kwa sababu kubwa tatu. Moja, alikuwa kiongozi wa tasnia ya sanaa na tasnia ya habari ambazo mimi naziongoza kiserikali, tulikuwa tunakutana mara kwa mara, nikafikiri namjua sana. Lakini pili, ni mtoto wa kakaangu na mwalimu wangu Profesa Mndalo. Kwa hiyo nilimchukulia kama mtoto wangu.